Tunasema hivi kwamba shilingi takriban bilioni 14 ambazo zimetengwa kufanya kazi ya referendum, shilingi bilioni 14 hizi zichukuliwe ziweze kupewa jamii karibu jamii milioni 4 ambazo zinaweza kuwa zikipata shilingi 3,500 kila mwezi, kuhakikisha kwamba wanadumisha hadhi yao na pia kwamba wanaweza kukaa hai bila kufa kutokana na janga hili la korona. Huu ni wakati wa hatari. Wananchi wana ghadhabu, wananchi wamekasirika. Huu sio wakati wa kuwachokoza wananchi, hasa vitengo vya usalama wawe na hisia za kibinadamu wanapohusiana na wananchi wetu. Mwananchi ambaye hana kazi hawezi akapata shilingi 3,000 kuweza kujitoa korokoroni kwa kwamba ameshikwa akiwa hajavaa mask na mwenye anamshika mwenyewe hajavaa mask. Kwa hivyo tunaomba hata kama ni kudumisha usalama katika wakati huu tuweze kufanya hivyo tukitumia midhini ya kisheria na midhini ya haki za kibinadamu, kwa sababu tukiongea sasa ni Wakenya wengi sana ambao wamekumbana na vitendo hivi vya usalama na wakaweza kupokonywa mali yao, kwa sababu kuombwa hongo wakati huu ni kama wizi wa kimabavu, kwa sababu huyo Mkenya hana kazi ambayo anategemea ili aweze kupata mapato. Rais wetu anapofanya maamuzi, kwa kuwa najua ana wandani wengi na pia ako na washauri wengi, sisi ni sauti ndogo tu. Tunaomba kwamba mambo haya matatu yatekelezwe ili wananchi wetu waweze kupata afueni katika wakati huu mgumu. Asante.